Nassoro, mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunijalia baraka tele kufika siku ya leo.
Poa kabisa.
Nipo fresh kabisa.
Dadi anaendeleaje?
Bidadi alikuwa anaoma siku mbili tatu. Sasa sijajua anaendeleaje kwa sababu jana nimemtafuta kwenye simu sijampata, ila alikuwa anasumbuliwa na maradhi kidogo.
Sasa hivi ameshakaa poa.
Bado sijajua sababu bado sijaongea naye. Ila nategemea kwa Mwenyezi Mungu atamlinda Bidadi, atapata nafuu.
Nassoro, kwenye michezo yametokea mengi, ila kubwa zaidi ni lile ambalo lilitokea jana kule mjini Qatar. Rais wako Engineer Hersi alitoa hotuba kwenye kongamano la kimpira ambalo limeandaliwa na FIFA. Alipewa muda wa kutoa hotuba, lakini katika hotuba yake alizungumzia matatizo yanayovikumba vilabu vya Afrika na mfano akautolea kwa watani wako. Hii ilikuwa imekaaje? Kwanza ulitazamaje hii?
Labda nikuambie kitu kimoja, mtu atakuja hapa utamuita kwenye maiki atajitetea anavyojitetea. Engineer Hersi jana hakukosea. Katika timu, katika vilabu havina raha, Simba mojawapo.
Vilabu havina?
Havina raha, Simba mojawapo. Engineer kukurupuka, she wangu, engineer alikuwa sahihi. Labda mimi nikuulize, Simba wana raha?
Niambie wewe.
Watakuwa na raha kama kina Sefu ambaye wakipita pembeni wanagewa fungu, walazimisha kuwa na furaha na wakati furaha hakuna. Mimi nataka nikwambie, Sefu, Kisugu, Jibii hauwezi wakaja kukwambia Simba ina shida. Si ushaelewa? Hila kamfate muhindi wa Simba. Kamfate ndugu yangu kaitwa polisi leo aende kuripoti. Kamfate Mandala atakwambia. Jana injinia kaongea vizuri. Katika vilabu vya migogoro ndani ya nchi yetu ipo Simba na vinahitaji vitatuliwe. Mtatuaji nani? Yeye Engineer Hersi.
Mtatuaji?
Ni yeye Engineer Hersi. Si ndio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika? Kuna mtu aliuliza hapa, wewe unashindwa kuniuliza swali, kazi ya Engineer Hersi ni nini? Si ndio? Kamuulize kwanza ana akili timamu au hana. Engineer Hersi anaingia katika mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kuna vitu kavifanya mpaka sasa hivi vinafanyika
Wanasema cheo chake hakina kazi
ndani ya mashindano ya klabu bingwa. Kawaambie hichi nakwambia mimi. Engineer Hersi mara kwanza kabla yeye hayupo madarakani, ilikuwa timu ukishiriki ukitolewa hatua awali haupati hela. Kweli si kweli? Engineer Hersi baada ya kuingia akapeleka proposal hii. Hii imepita, sasa hivi timu ikitolewa hatua ya awali inapata dola 100,000. Na mwaka jana aliongea, alisema anapeleka proposal. Usajili ukifika, maana timu zikiingia makundi si usajili, mchezaji akicheza klabu bingwa asajiliwe. Mwaka huu ipo haipo? Sasa akawaambia hiyo ndo kazi ya Engineer Hersi ndani ya CAF.
kazi yake.
Hiyo ndo kazi yake, kawaambie kama wajui, kama akili timamu hawana, waambie hilo ndo. Nikwambie she wangu, CAF na FIFA hawachagui sura. Si ushaelewa? Labda mimi nikurudishe nyuma kidogo. Simba hapa walichukua miaka 4 mfululizo. Sawa, kipindi hicho Yanga wanatembeza bakuli. Kuna kiongozi yoyote wa Simba alichaguliwa wa FIFA? Kwa nini? Kwa nini Yanga wanavyochukua mara 4, Engineer Hersi kaenda kusajiliwa FIFA? Kaenda kuchaguliwa FIFA kwa nini? Maana kazi yake inaonekana. Hawa watu kazi ilikuwa haionekani. Mnyonge mnyongeni. Hakika. Hakuna mwana Simba yoyote leo hii atamsifia Engineer Hersi mpaka afariki ndio atakuja kumsifia.
Afariki?
Akifa asilimia Tanzania unapata sifa ukiwa ushakufa. Hilo ukiwa hai sifa upate asili ya Tanzania.
Watu wengi wanajiuliza kwa nini alikuwa anazungumzia vilabu vya Afrika vyote? Kwa nini mfano utolee kwa Simba na kati kuna vilabu vingi Afrika?
Vilabu vipo vingi barani Afrika. Kutolea mfano lazima mtu utolee mfano nyumbani kwako. Huwezi ukaenda kutolea mfano nyumbani kwingine. Engineer Hersi anakaa Tanzania. Migogoro ya Simba anaiona ioni. Lazima aende kuiongelea kule. Usiogope. She wangu. Sisi tumefurahi Engineer Hersi alichokisema. Kila dunia mzima inajua kama Simba ina mgogoro.
Dunia nzima inajua.
Dunia mzima inajua. Maana Engineer Hersi jana alivyoongea dunia imetizama. Kwa hiyo dunia mzima imejua kama Simba ina mgogoro.
Inakuwa na msaada gani kwa Simba yenyewe?
Msaada, mimi namuomba Engineer Hersi kama mwenyekiti wa vilabu, anaruhusiwa kuingia klabuni pale. Anaruhusiwa kuingia klabuni pale. Hakuna mtu yeyote wa kumfukuza. Aende kuwapa elimu viongozi wa Simba.
Bado hawajajiunga kule, hawajajisajili.
Ndio kitu anachokiogopa, wakijisajili tu engineer anaingia pale. Si ushaelewa?
Ila baadhi za timu sio sijisajili. Kwa hiyo wao waache wasijisajili, wabaki.
Vile vile.
Wabaki vile vile.
Sawa. Stori kubwa nyingine iliyokuja ni kuhusiana na mlichokisema, mlichokifanya pale Karume. Watu wameanza kuja juu wanasema mlichokifanya, kwa nini mnajitetea? Yaani kwa nini mnaenda kumtetea jasusi na wakati aliongelewa yule ambaye yuko ndani ya Simba? Nyie kama Yanga imewauma nini?
Ujue uzuri tunafurahi sisi watu wa Yanga, tukichoma sindano inaingia.
Kichoma sindano?
Inaingia. Labda nikuambie kitu kimoja, tunachofurahi sisi tukichoma sindano inaingia. Kwa sababu wao walifanya kikao chao, si hatukulaumu na hatujaja kupiga kelele. Sisi tumesema sisi kama influencer wa Yanga Afrika, sisi tumemuomba tajiri, sio klabu. Sisi tumemuomba tajiri. Tunahitaji ngamia tarehe 22, sisi tutamuombea jasusi kwa kazi anayoifanya. Kwani vibaya? Sio vibaya. She wangu, kuna vitu mimi nataka nikwambie kila siku lakini unielewi. Simba inaongozwa na wauni. Na mshangaa Sefu aliendaje kwenye kile kikao? Kwa sababu Sefu mimi ni mtu namuamini kabisa Sefu Simba, na mtu nampa heshima kabisa Sefu Simba. Ila nimemtoa maana baada ya kwenda kule kikao. She wangu, hizi timu zina viongozi. Nisikilize vizuri. Hizi timu zina viongozi. Sawa? Angwana albadili kisomo ya klabu. Sawa? Nani viongozi ndio wanatangaza. Je, nikuulize she wangu, Sefu alienda kukaa Magomeni, kuna kiongozi gani wa Simba alikuwepo? Yupo kiongozi wa Simba aliyosema kuna Simba atasoma dua tarehe 22?
Sijaona.
Hakuna. Kwa hiyo maana yake ndio maana kila siku nakwambia Simba wauni. Yaani klabu ya Simba wauni, yoyote anaotoka anakuja analopoka. Kwa hiyo wamechaguana kina Sefu ameenda kulopoka kule. Angwana albadili kitaka kusomwa ya klabu. Sawa, uongozi ndio unatoa taarifa, sio mashabiki wapiga kelele. Si ushaelewa? Pale hakuna Angwana albadili, pale kuna wapiga kelele.
Wasomaji.
Hakuna msomaji pale. Msomaji anakula kipensi, anatembea, anaweza kusoma Angwana albadili. She wangu, Angwana albadili sio masiala. Kabla hawajasoma Angwana albadili, wenyewe wametimia. Wenyewe wapo safi. Si ushaelewa? Kwa sababu Angwana albadili wewe unaosoma lazima uwe safi. Wao wapo safi. Wao hawajazidhulumu timu. Hakuna timu zimedhulumiwa na Simba.
Zipo.
Sasa kwa unaenda kusoma Angwana albadili, hakuna. Nimekuambia wakisoma Angwana albadili tu Yanga bingwa.
Soma?
Angwana albadili Yanga bingwa.
Kwa nini?
Lazima iwarudie she wangu. Wewe kama umedhulumu, unaenda mwenzako eti kumsomea alokudhulumu wewe. Angwana albadili inapita kote. Ndio kanuni ya Angwana albadili. She wangu akisoma tarehe 22, shangilia Yanga bingwa.
Changanya hapo Nasoro.
Nakwambia hii clip iweke, utakuja kuniambia. Hawa wanakurupuka. Sisi tunawaambia kwanza wazuie wachezaji. Alafu baadaye wakasoma Angwana albadili. Kwanza wazuie wachezaji.
Zuia wachezaji kivipi hapo?
Haya maneno yangu utakuja kunielewa baadaye kama una akili timamu.
Yaani wazuia wachezaji kivipi hapo?
Kabla hawajasoma Angwana albadili, kwanza wazuie wachezaji wasiondoke.
Wachezaji wana mpango wa kuondoka?
Kuna wachezaji karibuni watatu wanataka kuondoka. Wewe unajua kama huyu akaandika barua hataki tena kucheza Simba.
Ah, Nasoro.
Huyo jasusi kazi yake she wangu. Na kama kuna mwana Simba yote aje kubisha hili. Kama huyu hajaandika barua. Hapo pili she wangu, kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Mchezaji kama ana miezi 6 anaruhusiwa kuongea na mtu yoyote. Namshukuru Engineer Hersi. Namshukuru Engineer Hersi. Baada ya wiki 2 au wiki moja inayofuata tutatamba na mchezaji wetu.
Wachezaji tena? Kutoka Msimbazi hapo?
Sijakwambia kutoka Msimbazi, nimekuambia tena. Mchezaji akiwa na miezi 6 anaruhusiwa kuongea na klabu yoyote. Hila namshukuru Engineer Hersi. Baada ya wiki moja au wiki 2 tutatamba mtaani na mchezaji wetu.
Kwani kuna mchezaji amebakiza miezi 6 pale?
Wapo wachezaji wana miezi 6.
Pale.
Shehe wangu. Sijakwambia pale, nimekuambia wapo wachezaji wana miezi 6, ila baada ya wiki moja tutatamba na mchezaji wetu. Bado muda na saa kutamba.
Unachofanya ujiamini nini?
Sio kujiamini, bado wiki moja na nusu tu awe mkataba hana.
Bado Na miezi 6.
Na kama kuna mwamba yoyote anaweza kubisha ili aje, bado wiki moja na nusu tu mkataba uishe. Sawa?
Anauvunja au anafanyaje?
Avunje wapi? Wewe umemsainisha miezi 6, unamjaribu.
Lakini sheria ni kwamba akiwa amebakiza miezi 6 atazungumza na timu nyingine, lakini ataishirikisha na timu yake alionayo sasa.
Nisikilize basi. Miezi 6 alosaini yule. Ligi yetu kishafika kusajili, maana yake miezi 6 ya mpira imeisha. Kweli si kweli? Mbona kaa unakuwa bubu hapo?
Sikiliza wewe.
Sisi tumesajili mwezi wa 8. Sawa? Mwezi wa 7 tumesajili. Mwezi wa 8 usajili umefanya umefungwa. Mpaka leo mwezi wa ngapi huu? Wa 12.
12.
Ukifika mwezi wa kwanza mwezi wa ngapi? Itakuwa miezi mingapi? 6 bado tayari. Mchezaji wako tena hakushirikisha wewe nini? She wangu, kutakuwa na kilio kikubwa ndani ya ardhi hii. Kuna mashabiki watalia sana ambaye sasa hivi mchezaji ambaye wanamtegemea Engineer Hersi kapita.
Mpanzu au?
Sijakwambia mimi mpanzu she wangu, tusubiri muda na wakati. Ndani ya wiki moja naambia, ila mimi nakwambia leo hii clip iweke Engineer Hersi kapita.
Na mtu na wakati yupo Katari.
Nakwambia tena Engineer Hersi kapita, yule ndo mwamba nchi hii. Yule pale kwenye klabu yao anawageuza anavyotaka yeye, ni wageuzaje? Wakaaje?
Maana wanasema kwamba mliweka mtu wa kuwasajilia kina Paul Maljobe.
She wangu, labda nikwambie kitu fulani. Sisi Simba tunawajua vizuri tofauti wao wanavyojua Yanga. Na ndio maana nikakwambia kitu kimoja, ukiona wamesoma ngwana ubadili, Sefu kakaa kwenye mkeka akasoma ngwana ubadili, Yanga bingwa.
Wanajua wenyewe.
Wenyewe wanajua. She wangu, kabla hujaenda kusoma, we msafi, hujaua, haujadhulumu, hapo ndipo ngwana ubadili inafanyaje? Unaenda kusoma ukishajijua mwenyewe safi. Sasa je, tuwaulize wao wasafi?
Waulize wao.
Sasa kawaulize hilo swali, wakwambia safi, waambie asome.
Kwa kumalizia, nilikuwa nazungumza na shabiki wa Simba hapa Sefu, akasema injinia amekuwa muongo, aliwaahidi uwanja hajatekeleza. Wao wana uwanja wa mazoezi, Yanga hamna hata uwanja wa mazoezi, hamna cha kuwashauri Simba.
Duniani hakuna uwanja wa mazoezi. Duniani hakuna uwanja wa mazoezi. Duniani kuna uwanja wa kuchezea mechi.
Wanasema kwamba mmepigwa hapo.
Kupigwa hao hawajapigwa. Wao wameambiwa milioni 20 imewekwa. Sisi tumeona mchakato wa injinia anakwenda mpaka hati tumeona tunakabidhiwa. Kuna neno moja kaliongea, hati haigaiwi vile. Kamuulize aliyotoa hati, kwa hiyo katuongopea. Wewe hujasahau kumuuliza hili swala, kamuulize athibitishe. Kwa hiyo sisi tumeongopewa. Akisema hivyo sisi tutampigia waziri kumuuliza.
Mmeongopewa hapo.
Katuongopea kwa sababu kwa maneno ya Sefu alivyoongea. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi tuna uhakika uwanja unaenda kujengwa. Hatuna pressure. Mbona mnang'ang'ania uwanja tu? Hamusemi hadi za engineer. Engineer alisema Yanga watakuwa na furaha. Yanga ina furaha ina.
Na.
Yanga akikosa ubingwa aulizwe yeye, anaulizwa aulizwi. Mbona hizo ahadi hamzizungumzi zote, mnang'ang'ania kwenye uwanja tu hapa? Sisi wenyewe watu wa Yanga mpaka mwelekeo wa uwanja tunaujua unavyoenda mpaka sasa hivi imefikia hatua gani. Waambie kwa shoti hizo siwezi kutupigisha, waendelee na shoti zao.
Wanawapigisha shoti.
Sisi tukiwapigisha shoti nakubali, ila wao wakitupigisha shoti hawapati nafasi hiyo. She wangu, mimi tokea nianze kupenda Yanga sijawahi kumwona kiongozi yoyote alouweka Yanga umoja kwa muda mrefu zaidi ya Engineer Hersi. Hakuna, hata hao waliopita hakuna. Engineer Hersi peke yake ndo kawaweza Yanga kuwaweka pamoja ndani ya muda mrefu. Huu mwaka wa 4 hujasikia kama migogoro ndani ya Yanga Afrika.
Na mgawanyiko.
Hakuna. Yanga wote wapo kitu kimoja. Wakisema hatuchezi, hatuchezi, wakisema tunacheza, tunacheza. Wakisema tunashinda, tunashinda. Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga Afrika. Nawaambia mashabiki wa Yanga Afrika wakae mkao wa kula.
Mchezaji wetu walikuwa naye, sasa hivi anarudi kwetu.
Mchezaji wenu
Na waambia tena mashabiki wa Yanga wakae mkao wa kula kufurahia. Mchezaji wetu walikuwa naye, sasa tunachukua mchezaji wetu.
anacheza nafasi gani uwanjani?
Nimekuambia mchezaji wetu alikuwa naye, sasa tunamchukua. Kamwangalie mchezaji anovaa jezi namba 18 mali ya Yanga. Iwe mvua iwe jua.
18.
Namba 18 mali ya Yanga, iwe mvua iwe jua. Wao kazi yao watakuza wachezaji, sisi tunaenda kuchukua. Hakuna mchezaji asiyotaka kuvaa medani. Ukitaka medani ndani ya ardhi hii, kacheze Yanga. Ukitaka usivae medani, kacheze Simba.
Shukrani sana.
Asante.